Mfumo wa Kitehama kutoka halmashauri kuu kwenda kata na vijiji kumechangia kwa kiasi kikubwa kwa halmashauri nyingi nchini kupoteza mapato kutokana na kukosekana kwa ukusanyaji wa taarifa za uzalishaji wa mazao kwa wananchi, wafanyabiashara wadogo na wazabuni. Kisa Mwaipiana ana taarifa zaidi.
Hayo yamesemwa na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Mkuranga, Mhandisi Mhashimu Munde, jijini Dar es Salaam wakati alipohudhuria mkutano mkuu wa Jumuiya ya Tanzania na Osaka ambao ulijumuisha wakurugenzi wa halmashauri zote nchini uliofanyika jijini Dar es Salaam. Mkurugenzi huyo kutoka halmashauri ya Mkuranga amesema kuwa mifumo mingi ya Kitehama iliyopo nchini ni ile inayotoka serikali kuu kwenda kwa halmashauri, lakini hakuna mifumo inayotoka katika halmashauri kwenda kwa wananchi itakayosaidia upatikanaji wa taarifa mbalimbali kuhusu uzalishaji wa mazao, usafirishaji pamoja na wafanyabiashara ndogo ndogo, hali ambayo itasaidia halmashauri kuongeza vyanzo vya mapato kupitia taarifa hizo.
Kwa hiyo tunafikiri kwamba tukiwa na mfumo huu ambao tumeita ELGA utaweza kusaidia kupashana habari sisi wenyewe na kupashana habari kwa wadau wetu wa maendeleo kama wasafirishaji kama unavyosema, au watu wanao supply pembejeo na masoko pia. Kuna watu wanatafuta bidhaa hawajui wazipate wapi, kuna watu wana bidhaa hawajui wapeleke wapi. Kwa tunafikiria huu mfumo unaweza ukawa ni wa tija.
Aidha, Mhandisi Munde amezitaka halmashauri zote nchini kubuni mbinu mbalimbali za kujiingizia kipato badala ya kuilalamikia serikali kuu kwa kuchukua vyanzo vya mapato vilivyokuwa vinamilikiwa na halmashauri hizo hapo awali, na kusisitiza kuwa kutumia ardhi walionayo katika kujenga Tanzania ya viwanda.
Sasa hivi kuna malalamiko makubwa kwenye local government, tunasema tumenyang'anywa property tax na pengine tutanyang'anywa na vyanzo vingine vya mapato. Lakini sisi lazima tukae kama watendaji ambao tumeaminiwa, tumepewa dhamana kubuni vyanzo mbadala vya mapato. Na hii ni moja ya njia ambayo tunaona inaweza ikasaidia halmashauri zetu kukusanya mapato mbadala badala ya kutumia zile njia tunaweza nikaita traditional means of revenue collection.
Kisa Mwaipiana, Channel 10.
Baraza la kutetea wazee mkoani Kilimanjaro, OMOPSEA.